Kwamba wanaharakati wa haki za kibinadamu wamejitokeza sasa kutaka Kasisi Paulo Mackenzie aliyeachiliwa jana kwa dhamana ya shilingi 10,000 na mahakama ya Malindi kukamatwa tena ili apatiwe adhabu ya kiwango cha juu. Mhubiri huyo alikuwa amekamatwa na kufikishwa mahakamani Alhamisi kwa tuhuma za kuhusika katika vifo vya watoto wawili eneo la Chakama, Malindi, kaunti ya Kilifi. Inadaiwa kwamba Mackenzie aliwashurutisha waumini wake kufanya mfungo wa siku 40 wa lazima ili kujiepusha kutokana na majanga yanayotabiriwa kuja baadaye kinabii, jambo ambalo linadaiwa kusababisha vifo vya watoto hao wadogo. Wanaharakati hao wanasema kwamba kasisi huyo alivuka mipaka na kwa hivyo anastahili kupewa adhabu zaidi kwa kitendo hicho.
Public interest, families are in agony. So the earlier this process is done the better. Families wapate kujua kuwa watu wao walikufa katika hali gani, na wale ambao wako na hatia wachukuliwe hatia, ile process ya kiserikali ichukuliwe ya kisheria.
Kuachilia mtoto wako ambao umemzaa mwenyewe afariki kwa njaa ni jambo ambalo linasikitisha sana, na community ambayo pia iko kule, sijui ni kwa nini imekuwa brainwashed ama wamekuwa radicalized kiasi cha kuwa mpaka wanachia watoto wanafariki wakiona. Mimi langu ni jamii, jamii ikaweze kusimama na kuhakikisha kuwa yule mhubiri sheria inachukua hatua zake na anawekwa ndani.
Mtu yoyote ambaye ana preach swala la mtoto wako kufa ili wewe uweze kufika mbinguni, sio preaching ya dini ambayo tunazozijua. We know that this is extremism, na tunajua ya kwamba masuala kama haya yako. Kwa hivyo tunaomba jamii wajihadhari na watu kama hawa ambao wanakuambia umfanye mtoto wako afe na njaa ama akose hewa.